Kwa majina anaitwa Severin Reginald Mbungu. Severin Reginald Mbungu. Nina kero kupitia zahanati kituo kidogo cha afya. Kuna wajawazito ambao tunasumbuka nao mpaka wengine wanazalia njiani kutokana na kituo kidogo cha afya hatuna. Mimi mwenyewe nimewahi kuchanga hela yangu shilingi 5,000 ya mwaka huu au mwaka jana, shilingi 25,000 ya mwaka uliokapita, kwa kusema inabidi tupate kituo kidogo cha afya. Ili nalo hatuelewi kama lipoje, na hata hivi zahanati tumeikosa, ndio hii tunapambania kupitia huduma ndogo ya afya wanakijiji wa Mbilo. Hatuna zahanati. Tunaomba mheshimiwa, tukiugua tunavuka mto Ruvuma mpaka tukafike Kalembo. Kwa hiyo Kalembo ni kijiji, ni wilaya ya Mbinga.
Kwanza mmechangishwa fedha karibu 25,000. 25,000 kaya inachanga kwa ajili ya zahanati. Pili, mmechangishwa tofari, benki tofari. Sasa hospitali haijajengwa na hela hamjarudishiwa. Hapo kuna dosari na hiyo haikubariki. Na mimi kama mkuu wa wilaya hiyo lugha siipendi kabisa, kusikia wananchi wamechangishwa tofari, benki tofari. Mlichanga tofali ngapi? Jumla mlikusanya tofali ngapi? Mnakumbuka?
Tofali kama tofali tulizofyatua ziko 1,000, yani mtu mmoja kaya moja tulikuwa tumefyatua tofali 500 500, pia
Tofali kaya moja tofali 500 500.
500 500 kaya moja.
Tuna kaya ngapi hapa? Mtendaji wa kijiji yuko wapi? Mama, tuna kaya ngapi hapa?
Kaya wananchi jumla hapa tupo 3,000.
Kaya 3,000. Kwa kaya 3,000 mara matofali 500.
Kaya 400.
Kaya 400.
Ndio.
Kaya ziko 400. Na kila kaya moja iliambiwa, ifyatue tofali 500 au 1000.
1,000.
1000. Ni 1500.
500 mtu mmoja, wawi
Mniambie vizuri. Yaani hivi ninavyoulizia hivi, maana yake nataka tupate takwimu halali ili tutafute hizo tofali zimeenda wapi. Kwa hiyo maana yake kama zimepotea lazima zitafutwe. Kwa mtoe takwimu sahihi. Usije ukabambikizia mtu tukamwambia atafute tofali nyingi, kumbe kwa kweli zilikuwa chache. Sasa tofali 500 kila kaya. Kaya ziko 400. Maana yake mlitakiwa mwe na matofali mangapi? 200,000.
200,000.
Sasa matofali 200,000 yako wapi?
Labda
Tofali kama tofali tunazo mpaka sasa, tunazo
Ndio. Ziko tofali ngapi?
zinaweza zikafika 50,000, si wote ndio waliofyatua
Zinaweza kufika 50,000. Za kuchoma.
50,000 na zimechomwa.
Zimechoma.
Kabla ya kufyatua tofali watu walichangishwa shilingi 5,000 5,000, ndio hizo ambazo wanazolalamika.
Aha, sawa. Sasa 5,000 5,000. Mtendaji, ziko wapi hela za wananchi? Walichanga 5,000 5,000. Mlizipeleka wapi?
Tumechanga 5,000 hela za wananchi, tukaambia kuna mradi tuliingizwa 900,000 kukarabati ofisi. Kiasi fulani tusaidie kuweza kukarabati shughuli ya ofisi, na kiasi fulani tumetengenezea kombora ambayo tumezalisha tofali 50,000. Maana jumla watu wote waliochangisha mchango ule 5,000 5,000 bidi ingekuwa takribani ya pesa 1,300,000. Sasa tumekuwa na tofali 10,000. Ni tofali chache sana, ambacho wenye mkutano wa hadhara walikubaliana wenyewe, kuna hela zilitoka tulitengenezea kombora ambayo tumezalisha tofali 55,000 ambazo zimechomwa hadi sasa.
Sawa. Lakini katika makusanyo yenu jumla mlikusanya hela ngapi hapa kijijini? Katika ile 5,000 5 5 5 5 jumla mlikusanya shilingi ngapi?
Jumla kuu ilikusanya ni 1,300,000.
1,300,000.
Ndio.
Makombora mlitengeneza kwa shilingi ngapi?
Kombora tulitengeneza makombora 40 sana 257,000.
257,000.
Ndio.
Na hizo 1,000,000 mkapeleka wapi?
Zingine tuwasogezea pale mchanga ofisini.
Kiasi gani?
Na kiasi fulani imebaki kwenye market ya tembea na document.
Na kiasi kingine ibaki kwenye akaunti 200,000.
Hujatembea na kwenye akaunti zimebaki ngapi?
200,000.
Na mmewahi kuwasomea mapato na matumizi? Hiyo hesabu ulioniambia mmewahi kuwasomea kwenye mkutano kama huu?
Hiyo taarifa ya mapato na matumizi sijawahi kuwasomea. Kulikuwa na sitofahamu viongozi wangu baada ya uongozi uliopita, nikiwa nikiandaa mkutano chenga chenga nyingi, ndio maana sijaweza kufanikisha hiyo. Nasubiri.
Sasa hilo ni kosa kubwa. Uliwahi kupeleka taarifa kwa viongozi wako kwamba mimi nikishaandaa mkutano nikitaka kusoma mapato na matumizi mikutano haifanikiwi? Sasa uone hata wewe tutakuona ni wale wale tu. Haya, wale viongozi wale, simama kwanza mama, bado hatujamalizana vizuri. Wale waliokuwa viongozi hapa, nani alikuwa mwenyekiti?
Kitongoji yupo hapa. Mwenyekiti hayupo kitongoji.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wa kijiji.
Sasa wananchi niwaambie kitu hapa, kuna shida. Kuna shida kubwa hapa sasa ya namna ya kutunza fedha za watu. Na mimi kama mkuu wa wilaya, miongoni mwa mambo ambayo ni mkali, kwanza nikienda kijijini nisikie hakuna kusoma mapato na matumizi, hiyo ni dalili ya wizi. Watu wote wezi wa fedha za umma hawapendi kabisa mikutano ya hadhara, kwa sababu wataulizwa maswali, watatakiwa wafafanue. Kwa hiyo watapiga chenga. Mtendaji hapa anasema viongozi wenzake kulikuwa na chenga chenga nyingi. Sasa niwaambie, kesi ya serikali huwa haiozi. Huwa haiozi. Kwa hiyo nitamwelekeza sasa mkurugenzi, nataka aje hapa afanye ukaguzi, afanye uchunguzi, hayo matofali 55,000 ayaone kwa macho, hizo hela zote walizochangishwa afuatilie, na hayo matumizi wanasema watumie sijui 200,000 sijui laki ngapi na zimebaki benki. Je, kweli benki zipo? Kwa hiyo nitamtuma mkaguzi, atafika kuanzia Jumatatu, na taarifa ya mkaguzi nitakuja mwenyewe hapa aje aisome ndani ya siku 14. Nitakuja hapa. Mbiro oye. Oye. Kwa nitakuja hapa, mkaguzi nitamtuma kuanzia Jumatatu apekue vizuri, afuatilie kila mtu aliyechanga, majina yako wapi, hela waliochanga shilingi ngapi, haya matofali waliochangia ni mangapi, alafu tutaitisha mkutano mwingine atatusomea hapa. Ni lazima serikali za vijiji, tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za vijiji. Moja ya mambo tunayotaka kusisitiza ni kwamba unapopewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, unapokuwa mwenyekiti wa kitongoji, unapokuwa mjumbe katika serikali ya kijiji, lazima uheshimu watu. Kuheshimu watu ni pamoja na kuthamini nguvu zao, ni pamoja na kuthamini michango yao, lakini ni pamoja na kuheshimu sheria za nchi. Sheria za nchi katika serikali za mitaa zinasema hivi: kila baada ya miezi mitatu mwenyekiti wa kijiji na serikali yake na mtendaji wake wataitisha mkutano kama huu, watawasomea mapato na matumizi.